Yako wapi majeshi? Yakipiga majeshi ni majeshi ya nani? Kwa majina yangu naitwa Mchungaji John Benjamin Zakaria, ni mchungaji kiongozi wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Nyamilangano. Amen. Sitaki kujitambulisha sana, naomba niishie hapo tu. Ninaomba mpigie Bwana Yesu makofi makubwa sana. Nafikiri na mimi pia nimealikwa kuja hapa na mwenyeji wangu ambaye alinialika. Naomba tumpigie makofi makubwa sana. Najua tuko watu mbalimbali sana hapa, ila karibuni. Hii ni ibada kama ibada zingine. Majeshi majeshi. Na sisi kwenye ibada huwa tuna kazi moja tu, huwa tunamwambia shetani akae mahali pake. Umenielewa? Akae nini? Mwambie akae mahali pake. Majeshi majeshi. Nataka niongee kitu kimoja. Mimi pia elewa, kuna wahubiri wa aina nyingi nyingi, ila sana wako wahubiri wa aina mbili. Kuna wachungaji wa aina mbili. Kuna mchungaji kazi yake ni kuwaombea watu, na kuna mchungaji anayepewa jukumu la kuwavusha watu. Umenielewa? Katika wachungaji wamepewa neema kuwavusha watu, na mimi nimo. Umenielewa? Na baba yetu hapa pia na yeye pia yumo. Umenielewa? Tumepewa mtu akija tunamwambia umekuja ukiwa ni mlevi lakini mbele kuna uchungaji. Umenielewa? Umekuja ukiwa una matatizo lakini tunaona mbele ziko baraka. Hiyo ndo kazi yetu. Maana tunajua kwamba shetani ndio chanzo cha uharibifu. Akigundua kuna mtu Mungu amempa kitu ili aje kuwa nani, unagundua mtu amezaliwa ili aje kuwa mbunge, mtu amezaliwa aje kuwa rais, mtu amezaliwa kuja kuwa waziri. Shetani anapoona kile kitu huwa anainua kukishambulia ili kimtu kisitimie kwake. Mimi nasema kama nimekuja mahali hapa, Mungu amekupangia kwenda mahali fulani, utaenda kwa damu ya mwana kondoo. Mimi nakuvusha kwa jina la Yesu. Hata kama njia yako imesongwa, hata kama nyota yako imeibiwa, hata kama imechukuliwa, leo unarudi kwa jina la Yesu. Sema njoo. Sema njoo. Hata kama haujui nisikilize, sema amina. Usiseme unajua wale wachungaji ni wadogo wadogo. Sema amina. Mbele za Mungu hakuna mchungaji mdogo, umenielewa? Mungu huwa anamtumia mtu. Siku moja Mungu akamtokea mtu anaitwa Yeremia. Akamwambia Yeremia, nikutume uende kumwambia mfalme 1 2 3. Mfalme akasema, Yeremia akasema, mimi Mungu bado ni mdogo. Mungu akasema, funga mdomo wako, usiseme wewe ni mdogo. Mimi nikikupa neno, weka liseme vile vile. Leo nimepewa neno juu ya mji wa hapa, inatangaza mji huu, malango yake yafunguliwe kwa damu ya mwana kondoo. Yale malango ya huduma yafunguliwe kwa damu ya Yesu. Yale malango ya biashara yafunguliwe kwa damu ya mwana kondoo. Na shindana na malango ya giza ya kwenye mji inayaponda kwa damu ya mwana kondoo. Nafungua malango ya mbinguni, watu wapenye kwa jina la Yesu. Sema na penya. Sema amina. Sema kwa jina la Yesu. Sema navunja. Ninaomba utulie kidogo. Sema amina. Nataka, nimepewa dakika 20 hivi, umenielewa? Sema amina. Nianze na kusema hivi ya kwamba kila mtu rema duniani Mungu amempa kitu. Hakuna mtu aliyezaliwa akiwa bure. Wewe una kitu, mimi na kitu. Mimi hatima yangu ilikuwa kwenye uchungaji, sawa sawa. Kwa hiyo hadi kwenda napotaka mimi kwenda lazima niwe mchungaji, umenielewa? Nikiwa mchungaji, kipindi nachunga kanisa, ninawaombea na wasaidia watu, tajikuta miaka 30, 40, 50, 60, 70 nimerejea sehemu fulani, niko sehemu fulani, umenielewa? Na wewe pia vile vile uko mahali hapa, Mungu amekupa kitu, ambacho kile kitu inabidi ukifanye ili baadaye uje kuwa nani. Sasa wachawi na waganga na majoka na mashetani wana tabia ya kuona. Sema kuona. Wanapomuona mtu anagundua yule mtu amezaliwa kwenye familia akiwa na baraka hii, amezaliwa akiwa na neema hii. Wenyewe wanaibuka ili kwenda kuziba hiyo baraka isije katimia, na wengine huwa wanawaibia watu. Shetani ni mwizi. Sema shetani ni mwizi. Shetani na wenzake wote huwa wanaibaga vitu, na ndio maana ukisikia masomo uliza nyota walioibiwa, unajua nyota zimeibiwa kweli ama zinaibiwa kweli. Ukiona familia, unajua masomo kurudisha familia iliyoibiwa, familia huwa zinaibiwa kweli. Mme anaibiwa, mke anaweza kuibiwa, watoto wanaweza kuibiwa. Wanaweza kusema hivi, mchungaji si kweli, lakini kama uko mahali hapa umeshakwenda kwa mganga, utanielewa nayo yasema. Kwani mganga anakuambia hivi? Anakuambia, unaambia mganga, ninaomba nitajirike. Anakuambia ukaoge makaburini. Kaoge wapi?
Unaenda naye usiku makaburini, na akifika pale ujichagulie makaburi wewe. Ajichagulia yeye. Akwambia ile kaburi la kushoto kakalie pale, kaogee pale. Wajiuliza si hilo kaburi? Anagundua kwamba kuna mtu alikufa akiwa na vitu, vile vitu bado vimeelea, huwa havirudi mbinguni, huwa vinaelea kwenye makaburi. Ndio maana mahali penye utajiri mwingi ni makaburini. Umenielewa? Ni wapi? Ama nakwambia hivi, teka mchanga wa njia panda. Unapoteka tena unateka mchanga, yeye akifanya pale huwa anaangaa neema za watu waliopita pale. Akigundua kwamba tani nataka biashara, akiangalia mchanga ulipita mwaka jana na neema biashara, anaweza akaichukua. Ndio maana sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kila mmoja sema kwa jina la Yesu. Miguu yangu ileibiwa, ile neema ya kumiliki na kutawala katika ardhi, ile neema iliyoibiwa siku ya leo ninairudisha kwa damu ya Yesu. Piga makofi makubwa sana. Sasa Mungu anapokupa vile vitu, unapokuwa unakuwa, inabidi upate mlango. Sema mlango. Sema mlango. Kwa kama unaandika somo linaitwa vita kwenye malango. Umenielewa? Najua hapo unajiuliza hapo, kwani mchungaji asiseme upendo unazidi sana? Upendo hauwezi ukazidi kama joka akiwa ndani ya familia. Umenielewa? Sema vita kwenye malango. Nimekwambia mimi pia ni mvushaji. Mimi adili na mambo ya rohoni. Mimi nimeombea watu wengi, umenielewa? Kwa hiyo naomba unisikilize. Sema amina. Ninajua umesoma sana, ninajua mkubwa sana, najua, lakini naomba unisikilize kwa maana hapa ni Mungu anaongea na wewe. Mimi napokuwa nahubiri, jambo la kwanza huwa nakuhubiria wewe. Na pia najihubiria mimi mwenyewe. Ndio maana masomo nayohubiri yanifungua mimi, ya kufungua na wewe pia. Umenielewa? Kwa hiyo naomba nisikilize, sema amina. Kwa hiyo vita kwenye malango. Mtu hadi aitwe nani inabidi apite kwenye malango. Unapoiona Ushetu, hii Ushetu ina malango ya kuingia na kutoka. Sawa sawa. Unapoona Ikasheshe ina malango kuingia na kutoka katika ulimwengu wa roho. Jambo lote likimpata mtu haliji kwa bahati mbaya, hii limeletwa kwenye mlango. Ukiona mauti imekuja kwa mtu, ujue kuna mlango wa mauti imefunguliwa, mauti ikaingia ndani ya familia. Ukiona mtu amesoma, ujue kuna mlango wa elimu umefunguliwa, mtu ameingia kwenye elimu. Ukimwona mtu ameolewa, ujue kuna mlango umefunguliwa, mtu ameolewa. Ukiona mtu amegombea na amekuwa nafasi pale kwenye siasa, ujue mlango ulifunguliwa, ndio maana ameingia kule. Hauwezi kwenda bila kuwa na mlango. Umenielewa? Hata hapa kanisani umepitia mlangoni, hujapitia dirishani. Madirisha hayapo? Si yapo? Mbona amepitia mlangoni? Vile vile ulimwengu wa roho, mambo mema au mabaya yana milango ya kupitia, iwe kwenye familia, iwe kwenye ukoo. Shida za watu wengi zinaanzia pia kwenye familia. Kuna familia ukiziona, ndo maana kuna mwingine paka utajirike, wanaangalia familia fulani. Kwa mwingine paka upate kitu fulani, wanaangalia familia fulani. Mwingine paka uolewe, wanaangalia, wanasema kwamba jamani, ile familia ya mzee nani, watu wake hawajatulia, kwa tumwache, amekosa mme. Issue ni familia, umenielewa? Familia iliyotokea inakufanya utakuwa nani na utaishia wapi. Ila mbele za Bwana Yesu kuna familia bora sana. Hata kama imebarikiwa familia, inakusaidia kwa damu ya mwana kondoo. Hii familia ya Yesu inasaidia watu wengi kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema malango. Sasa shetani huwa anadili na malango. Anadili na nini? Sema na malango. Mimi hadi kuhubiri kuwa mchungaji, kuna mlango ulifunguliwa, nikaingia kwenye uchungaji. Ukiona hapa mbele, unaona hapa kwa watu na waheshimiwa, hawa wote kuwa hapa, kuna mlango umefunguliwa, wakaingia pale, umeelewa? Hauwezi kwenda bila kuwa na mlango. Mimi nakwambia hivi, kuna mtu kwa mahali hapa, kuna mlango wako ulifungwa, leo unaufungua kwa jina la Yesu. Kwa mlango ulifungwa, leo unaufungua kwa damu ya mwana kondoo. Sema mlango funguka kwa jina la Yesu. Sema amina. Kwa unapitia mlango, unapitia wapi? Sema mlangoni. Kuna malango ya aina nyingi. Umeelewa? Kuna mlango anaitwa mtu. Yesu anasema mimi ndio njia, kweli na uzima. Mtu anaenda kwa Baba kupitia kwa mimi. Yake Yesu ni mlango kuingia mbinguni. Kuingia wapi? Yoyote ambaye hana Yesu hawezi kaingia mbinguni.
Sawa sawa. Sema amina. Kwa sababu Yesu lazima umkubali ndio awe lango la kuingia mbinguni. Umenielewa? Kuna mlango anakuwa mtu. Unapomwona mwalimu ameshika chaki pale shuleni, aanza kumwambia mtoto wako sema a, kana sema a, sema e, yule ni mlango mtoto wako kwenda kwenye elimu ya juu. Umenielewa? Hawezi kwenda bila kuwa na mlango mtu. Mlango mtu ni muhimu sana. Ndio maana watu unaishi nao, ishi nao kwa makini, watakusaidia kesho. Maana kesho ya mtu Mungu ameweka ndani ya watu. Umenielewa? Sema amina. Ndio maana sema amina. Usipigane na watu.